Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo navyotoa. Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Leo hii bwana, nimeamua kushare na nyinyi somo gani ama jinsi gani ya kumvuta mwanamke aje kwako haraka iwezekanavyo na kwa mapenzi yote. Unajua kuna mtu mwanaume wale kwa usemo wa vijana leo wanakuambia ubawata wale ubawata wale wanaogopa kutongoza, wanaogopa nini. Sasa leo tunazungumzia kwamba mwanaume ambaye kuna mwanamke umeshamfuatilia we, lakini wapi anakukataa. Na mwingine wanaishi wapenzi lakini ameshatumia gharama nyingi, kashachunwa sana. Vijana leo wanasema kachunwa sana, kadangiwa sana, lakini mwisho wa siku hataki kwenye mambo yetu kukutana. Kwa hiyo leo kwanza tuone jinsi gani hii hapa, na njia hii itakurahisishia kufunga naye ndoa huyo mwanamke pasi na shaka yoyote ile. Sasa basi, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia, ili uwe wa kwanza kupata masomo yangu kadri lisaa nitakavyokuwa na upload. Ukihitaji mwanamke aje kwako kwa mapenzi yake kwa dhati kabisa, andika hii talasimu unayoiona hapa, kisha tundika mlangoni kwako katika chumba chako. Tundika katika mlango wako. Kama unaishi katika nyumba ya kupanga, chumba cha kupanga, basi tundika mlangoni kwako. Kama unaishi ni nyumba ya kwako, basi weka katika mlango wako wa barazani. Lakini hapa nilipokupigia mstari hapa kukuwekea mabano, hapa ni sehemu ya fulani binti fulani. Hapa ni sehemu ya kuweka jina la huyo muhusika ambaye mwanamke. Kikubwa umfahamu jina lake tu, utaweka hapa jina lake kwa lugha ya Kiswahili, Kiingereza, whatever right. Lakini hapa chini nilipokuwekea pia mabano ni sehemu ya kuweka jina la kwako wewe muhitaji, wewe unayetaka wewe mpenzi wako huyo akufuate. Mfano kama mimi Babu Bidabida, basi nitaweka jina langu Babu Bidabida. Baada ya hapo nitaitundika. Andika kwa kutumia wino mwekundu au peni nyekundu. Andika siku ya Alhamisi au siku ya Ijumaa au siku ya Jumapili au siku ya Jumatatu. Hizo ndio siku za kuiandaa kitarasimu hii unayoiona hapa. Ni tarasimu ndogo, haina haja ya kuisomea, haina haja ya nini. Ukimaliza kuiandika unaweza ukaifusha kwa udi au ubani kwa manuizi unayoyataka wewe. Sasa baada ya hapo tundika, utaona maajabu. Huyo mwanamke atakuja kama mwendawazimu, hata kama hujamtongoza. Kikubwa kumjua jina lake wewe, na kama mkiwa mmezoeana, basi huyo lazima geto atinge na mambo yanaweza yakafata inshallah. Usisahau tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ni follow Instagram na Facebook, natumia Babu Bidabida, lakini pia wasiliana na sekretari wangu kwa namba za simu zifuatazo 0718 94 66 68 au wasiliana na Babu Bidabida moja kwa moja kwa namba za simu 0765 45 89 10. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.